Ambalo linakuwa katika mkoa wa Rukwa ni zao la mahindi, Kwa maana zao la mahindi kwa kitaifa tunavyofahamu kwamba kwa mkoa wa Rukwa ni mkoa wa pili kiuzalishaji. Lakini tunapoenda katika upande wa ubora wa mahindi, Rukwa inakuwa iko nyuma, na ndio maana inawasumbua upande wa bei. Kwa baada ya kulitambua hilo, tukaona kwamba ili kuweza kupata mazao mengi yenye tija na yenye ubora, kama kampuni ya Agricom ikafanya utafiti kuanzia kwenye udongo, kafahamu pia zao linalimwa vipi katika mazingira ya mkoa wa Rukwa. Tukaja kufahamu pia aina ya udongo ambao unazunguka mkoa wa Rukwa. Tukabaini kwamba ni vifaa gani vinawafaa kuweza kuwakomboa kuwatoa walipo, kuwafikisha sehemu sahihi. Baada ya kulitambua hilo, tukaweza kutembelea kujua kama mkoa wa Rukwa tutawasaidiaje, tunaweza tukawafikia vipi. Kwa tukaweza kufahamu kwamba mkoa wa Rukwa una vyama 166, vyama vya ushirika, vyama vya msingi ambavyo vinaendeshwa na chama kikuu cha ushirika ambacho ni Ufipa Cooperative Union. Kile chama kina miamvuli ya vyama 166. Kwa hiyo lengo ni kuwakabidhi vifaa, inaweza ikawa kupitia mtu mmoja binafsi au kupitia chama husika. Tukafanyia utafiti, yani upembuzi yakinifu kupitia ofisi ya serikali chini ya mrajisi mkuu, maafisa ushirika wa mkoa wa Rukwa na wilaya zake, pia na chama kikuu kenyewe ambacho kinaongoza vyama vya msingi. Tukaja kubaini kwamba vyama 88 tunaweza kufanya navyo kazi kuweza kuwawezesha hizo zana za kilimo. Tukaandaa mpango kazi, je, tunawafikiaje? Kwa tukaandaa kwa pamoja na
Katika shughuli hii muhimu katika mkoa wetu wa Rukwa. Natambua kuwa mngeweza kumchagua mgeni mwingine yeyote, lakini mmeona ni vyema nishiriki kwa kutambua kuwa mimi ni mdau muhimu katika maendeleo ya sekta ya kilimo katika mkoa wetu. Asanteni sana kwa kunialika. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha kusafiri salama nyinyi nyote mnaotoka nje ya manispaa yetu ya Sumbawanga, hasa wataalamu kutoka Agricom Africa Limited.
Mkoa wa Rukwa ni moja kati ya mikoa inayozalisha chakula kwa wingi katika nchi hii, na kwa takwimu zilizopo za Wizara ya Kilimo, mkoa wa Rukwa ni wa pili kwa uzalishaji wa chakula. Upatikanaji wa matrekta haya yaliyoletwa na Agricom ni ukombozi mkubwa sana kwa wakulima, kwa sababu yatasaidia katika shughuli mbalimbali zinazoendelea katika masuala ya kilimo. Tunaamini kwamba kwa msimu huu na msimu ujao tutafanya mapinduzi makubwa sana ya kilimo katika mkoa kwa kutumia zana hizi ambazo zimepatikana kutoka kwa watu wa Agricom. Vile vile tunawashukuru watu wa mabenki pamoja na taasisi mbalimbali zilizosaidia katika kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinapatikana.
Kwenye swali kuhusu spare ni kwamba kadiri alivyoelekeza mmiliki wa kampuni ya Agricom na alivyotoa taarifa zake ni kwamba kampuni hii imefungua branch hapa hapa Sumbawanga na spare zote ambazo zitahusiana na vifaa hivi vilivyoletwa hapa zitakuwepo hapa Sumbawanga. Kwa hiyo kwa wananchi wote ambao wanataka kununua matrekta haya wasiogope, waje, kwa maana kwamba huduma zote za spare, service kuhusu haya matrekta na vifaa vyote zitapatikanika hapa Sumbawanga kwa urahisi na kwa bei nafuu.
Habari, kwa majina naitwa Leonard John Kisao, ni mkazi na Mwanarukwa. Kilichonisukuma hasa katika kutumia hizi zana za kisasa ni kwamba uzalishaji umekuwa ni mdogo sana kuhusu zana ambazo tunazitumia hususan jembe la mkono na la ng'ombe. Kwa kweli tumeona uzalishaji ni mdogo, ndio maana nimesukumwa kwa uzalishaji ule kuwa mdogo, maanake tunachelewa uzalishaji. Nimeona niingie kwenye zana hizi za kilimo za kisasa.